Kitabu cha Petro wa pili, waraka wa pili wa Petro, mlango wa pili, sehemu ya pili. Kichwa cha somo la leo kinasema hatima ya nabii wa uongo ni kuangamia. Hatima ya nabii wa uongo ni kuangamia. Hii ni sehemu ya pili ya Petro wa pili mlango wa pili. Wiki iliyopita tuliona sehemu ya kwanza. Na kichwa hiki kimetoka katika mistari kadhaa ambayo tutaisoma leo. Leo tuanzia mstari wa 11. Ukisoma ule mstari wa 13 anasema hivi, nitafika huko baadaye lakini nataka kuonyesha tulipopata kichwa kinachosema hatima ya nabii wa uongo ni kuangamia. Na hata angamia peke yake, anaangamia na wale alio wadanganya. Ukisoma mstari ule wa 13 anasema wakipatikana na madhara ambayo ni ujira wa udhalimu wao, wakidhania kuwa kabla ya hapo mstari wa 12 anasema lakini hao kama wanyama wasio na akili ambao walizaliwa kama wanyama tu wa kukamatwa na kupotezwa, wakikufuru katika mambo wasiyojua, wataangamizwa katika maangamizo yao. Unasikia maneno ni maangamizi. Ni maneno sio mepesi, wala sio maneno matamu sana mtu kuyasikia. Lakini kama haikuhusu wewe, sio nabii wa uongo, sio shabiki wa nabii wa uongo, sio mfuasi wa nabii wa uongo, maneno kama haya hayawezi kukufanya ukajisikia vibaya, ndio sio? Na imeandikwa kwenye Biblia. Kitu kilichoandikwa kwenye Biblia utakataaje kukifundisha? Na ni mistari mingi, sio kama ni maneno mawili matatu labda yamedokezwa huko, hapana. Kwa hiyo tuko tunaangalia kichwa kinachosema hatima ya nabii wa uongo ni kuangamia. Na nimeonyesha nilipoitoa. Na hata mbele kidogo ataeleza. Tutakuja kuiona maneno haya ya uangamivu, uangamivu, kuangamia, kuangamia na kadhalika. Ni maneno ambayo sio ya kuvutia sana masikio ya nyama kama haya. Lakini sisi hatuko hapa kimwili. Miili yetu iko hapa, lakini kitu kinachofanya kazi, mahusiano yetu na Mungu wetu ni maisha yetu ya kiroho. Maisha yetu ya kiroho, imani zetu katika Kristo Yesu, katika uchamungu, utakatifu, wokovu, mambo kama hayo ni mambo ya kiroho na hayana shida kusikia maneno kama haya. Lakini masikio ya kimwili ya damu na nyama hayatapendezwa na mioyo na fahamu zetu. Lakini ngoja niwaambie, lengo la kanisa sio kuwafurahisha wanadamu. Lengo la kanisa ni kuwajulisha watu mapenzi ya Mungu wao. Kama ni habari za kuhukumu usiyafiche. Leo hii mtu aweza kuhubiri chochote kinachohusu hukumu, kinachohusu maangamizi. Sasa huyu maana ya nabii ni nini? Mungu anamwambia nabii Ezekiel, anasema nakutuma kwa hilo kwa hao watu wasiotaka kusikia maneno kama hayo. Anasema usipo yasema maneno yangu, anasema usipunguze neno. Nikasoma manabii hawa wakubwa, Ezekieli, Yeremia, Isaya, maneno. Isaya mlango wa kwanza ni maneno. Mungu anaanza anasema mlango wa kwanza wa Isaya katika ile mlango 66 anasema Mungu anasema punda namjua Bwana wake, lakini watu wangu hawanitambui. Anaanza kwa kushutumu kweli kweli. Kwa hiyo somo hili la linalotokea katika waraka wa pili wa Petro mlango wa pili, na hata na hii sura ni yote inahusu habari za manabii wa uongo, na humo katikati anaongelea zao la manabii wa uongo. Wanazaa watu wa namna gani? Anatoka pale anahubiri, lakini kunazaliwa watu wa namna gani? Watu ambao maisha yao yamejengwa juu ya anasa na tamaa za mwili. Manabii wa uongo ndio wamezaa mashoga. Kwa hivi vitu vinazaliana hivi. Vinazaliana. Kwa hiyo tuko tunaangalia kitu kinachosema hatima ya nabii wa uongo ni kuangamia, na ni kuanzia mstari ule wa 11 mpaka mwisho wa mlango ambao ni mstari wa 22. Wiki iliyopita tuliona sehemu ya kwanza ilikuwa inaongelea alama za nabii wa uongo. Kwa hiyo ni mtiririko mmoja. Na ukiangalia haikuwa rahisi hata kuitenganisha ile sura kwamba kuna sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Sasa anakuwa anarudia mambo yale yale. Anarudia mambo. Lakini huku sehemu ya kwanza wiki iliyopita alikazia sana habari za utawatambuaje. Anasema kuliondokea manabii wa uongo na ambao katika nyakati zenu kama vile ambavyo watakuja walimu wa uongo. Akasema tabia zao ni tamaa.
Anasema watajipatia faida kwenu. Ngoja niwaulize, manabii wa uongo, manabii wa makanisa haya mnayoyaona na makubwa yao ni yale yale. Ukishaona ndani ya kanisa kumejengwa juu ya utajiri wa wale watumishi na hata zile taasisi kama makanisa, ujue pale kuna uongo. Kristo hakuwahi kufanya hiyo kazi na hakutuma watu kwenda kwa matajiri katika ibada zao.
Amina.
Kwa hiyo kitu cha kwanza anachokitaja, akaongelea habari za uangamivu wao, na lakini alisema watajipatia faida kubwa kwa maneno ya kutungwa. Kwa lugha nyingine, leo hii ukienda kwa nabii wa uongo ni mara chache sana utasikia kuna Biblia. Na akiingiza Biblia inakuwa tu ameipanga vizuri kusudi ifundishe anachotaka. Wewe sisi tuko hapa tunatoka sura mpaka sura, mstari mpaka mstari, kitabu mpaka kitabu, agano mpaka agano, bila kujalisha inatuhukumu, inatushutumu, inatupongeza vyovyote vile.
Amina.
Nani yuko pamoja na mimi?
Amina.
Nani yuko pamoja na mimi? Amen. Kwa hiyo ndivyo tunavyoviona. Hoja kubwa tunayoona humu ni uasi juu ya kweli, juu ya mambo ya Mungu. Uasi ni upinzani. Uasi ni upinzani. Kuna uasi wa waziwazi na uasi wa mafichoni. Manabii wa uongo kuna wengine anakwenda waziwazi. Juzi juzi hapa kulikuwa kuna nabii wa uongo, alikuwa na wafuasi karibu Dar es Salaam yote na nje ya Dar es Salaam. Alikuwa Mkongo mmoja, si alikuwa anajiita nani. Alikuwa amejichubua kuliko huu ukuta ulioko nyuma yangu. Alikuwa anaitwa nani mnikumbusha? Alikuwa anakaa huko si wapi. Lakini ni mmoja na wengine wote wako hapa, wengine wako hapo Kawe, wengine wako hapo Ubungo wamejaa. Unatoka kwa mmoja unaenda kwa mtu mwingine, wote. Anafika pale anaweza kapiga siasa kidogo, akitoka akapiga uchumi, akitoka pale akapiga falsafa, akitoka pale anajiita sijui nani, sijui anajiita yule alikuwa anaitwa kiboko ya wachawi, nashukuru.
Kiboko wa wachawi.
Anaenda, yani ukimwangalia hata hawa mashoga waimba miziki hawa wamejichubua kidogo kuliko yeye. Yeye amewazidi. Na nywele kazisuka suka, kafanya vitu, ameweka mahereni, majitu gani amepiga midomoni, ameweka vile vitu. Na vitu hata hiyo, hata angekuwa mwanamke mwenyewe bado sio vizuri kwa mwili wake. Mwanamke wa namna hiyo ukimwangalia unamuita kahaba. Sasa mwanaume tena anajiita na watu anajiita nabii wa Mungu na watu wanawafuata. Hata kwenye hivi vikanisa vidogo vidogo vya uchochoroni. Unakuta mtu yuko pale wewe kwambie Mungu anataka tunachokisema macho yetu yamaanishe, kinywa chetu kimaanishe. Mwingine unaweza kukutana kwa niko na mhubiri Mungu, lakini ukaangalia yuko kama vile kuna kama mzee fulani hapo kana upaa umepanda mpaka karibu na shingo. Kako hapo unasikia kalijitoa TAG, si kakajipeleka si kwenye kanisa gani. Nasikia kako huko maeneo ya Kinyerezi. Lakini unakuta kako pale siku nyingine kanaongelea ufunuo, siku nyingine alafu kanaenda kama anaigiza igiza. Ni group moja na kina mgogo mgogo wale. Wewe kwambie, usije ukasema sasa manabii wa kweli wako wapi? Manabii wa kweli hawatambulikani kirahisi, hawaonekani kwa sababu dunia haiwaweki mbele mbele, hawana wafuasi. Yeremia alibaki kipindi peke yake, akiwa peke yake na kidogo kulikuwa kuna mtu anaitwa alikuwa anaitwa Baruku mwana wa Neria. Naye kidogo amkatae. Yeremia mlango wa 45, mlango mmoja mfupi kidogo. Yeremia akamwambia mwenzake, akasema jamani, nawe kama unataka kuniacha, sema usidanganyike. Endelea kusimama katika kweli, wakati wa ukombozi unakaribia.
Amina.
Amina. Kwa hiyo tuko tunaangalia habari za nabii na kwenye Agano Jipya hii ni somo, ni sura maalum kabisa kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 22. Mstari juu ya mstari juu ya mstari ni habari za manabii wa uongo na mazao yao waliozaliwa nao, ambayo sio lazima aje ahubiri, lakini mienendo yake, maisha kama ya mashoga hawa, misagaji hii, hahitaji kuhubiri chochote kupotosha watu, matendo yake yanatosha, kwa maana ni zao la uovu na uongo. Maneno haya yanaweza sikuwe mepesi, lakini mwenye roho wa Mungu atapendezwa kuyasikia kabisa.
Amina.
Kwa hiyo hoja ya kwanza itakuwa, kwa hiyo hoja kubwa ni nini? Ni uasi juu ya kweli ya Mungu ambao unaleta utakaoishia katika upotovu au uharibifu.
Haya mambo sio mambo yasiyo na impact, yasiyo na yanayoishia katika maisha leo. Leo hii mtu akienda akapambana na mambo ya fedha, uchumi, maisha ya mwilini na nini, siasa, elimu, ujuzi, vitu vinavyoihangaisha dunia. Hivyo peke yake mtu akiondoka mwilini vinaishia pale. Kama alikuwa na sifa za kisiasa anapotelea pale pale. Tushakuwa na marais wa namna hiyo na viongozi wengine nani wanaishia hapo. Lakini akishakuwa nabii wa uongo, ile impact, ile effect, ile tatizo lile linaenda zaidi kwa sababu ni linaenda nje ya maisha ya mwilini, linaenda katika uzima na uangamivu wa milele, katika maisha ya milele. Kwa sio kitu ambacho kina madhara mafupi, ni kina madhara ya kudumu ya milele na milele. Ni kitu cha kujikinga nacho. Kinafuatwa na hukumu ya milele. Kwa huyo mwenyewe mwenye kuyahubiri, mwenye kuendesha na huyo mwenye mfuasi wa huyo. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 14 mstari wa 11 anasema moshi wao, alikuwa anaongelea nabii yule nabii mkuu wa uongo na kichwa alikuwa anaongelea mpinga Kristo ambaye anatiwa nguvu na nabii wa uongo na uongo walio uzalisha na dunia walioipindisha dhidi ya Mungu. Anasema moshi wao wa kuungua kwao utaendelea kutoka muda wote milele na milele, kama unachoma moto alafu usio na mwisho. Anasema wanaendelea kutoa moshi milele na milele na milele. Sio kitu kidogo. Kwa hiyo hem tuigawe sasa mistari 10 na okay, iko mingi kidogo, iko 12. 12 ya kwanza mstari wa 11 wa Petro, waraka wa pili wa Petro mlango wa pili. Mstari wa 11 na kuendelea. Kuanzia mstari wa 11 mpaka 16 kwenye hicho kichwa kimoja kinachosema hatima ya nabii wa uongo ni kuangamia na mazao yake. Sehemu ya kwanza kidogo, yani mistari 6 ya kwanza hasa itasisitiza maisha yao. Ni aina fulani ya alama zao, yani utawagunduaje? Lakini anaenda zaidi kidogo ya alama, anaenda matokeo, hatima. Lakini anaiangalia katika muktadha wa anasa na tamaa ya mwili. Anasa na tamaa ya mwili. Kwa sababu kwanza nabii wa uongo kazi yake ni malipo yake makubwa ni fedha, utajiri, mali. Sasa akishazipata, kwa sababu maisha yake yamejengwa juu ya mwili, japo anaidanganya dunia kama ni mtu wa kiroho. Maisha yake anapambana na mwili wake kufurahisha. Kinyume na Yesu Kristo kabisa. Kinyume na Paulo, kinyume na kila mtumishi wa Mungu aliyeandikwa katika neno la Mungu kama mfano, kama kielelezo. Tusome mstari wa 11. Anasema wenye, ni mwendelezo wa maneno yalikuwa ameanza kusema wiki iliyopita, tulisha mstari wa 10, anawasema hao. Na muda wote utakapokuwa unasikia mistari anasema watu fulani watu fulani, anakuwa ameelezwa kuanzia mwanzo wa mlango. Anakuwa anaongelea, anasema kama alivyo mstari wa mlango wa pili mstari wa kwanza anasema lakini kuliondokea manabii wa uongo katika watu wale kama vile kwenu watakavyokuwako walimu wa uongo. Kwa hiyo hata asipowasema ni na kina nani, anakuwa ameshawaeleza juu. Ni hao hao ni watu wa uongo, wenye huduma za uongo. Kwa hiyo akisema mstari wa 11 anasema wenye ushupavu. Anakuwa anamaanisha, unaweza kusema huu ni watu gani sasa? Kumbe ameshawaeleza kule juu tulikotokea. Anasema wenye ushupavu, wenye kujikinai, hawatetemeki wakiyatukana matukufu, ijapokuwa malaika ambao ni wakuu zaidi kwa uwezo na nguvu hawaleti mashitaka mabaya juu yao mbele za Bwana. Ni mistari haina wepesi kabisa. By the way, unaposoma kitabu hiki mlango huu, kuna mlango mwingine, kuna kitabu kingine kinaitwa kitabu cha Yuda, kitabu cha pili kutoka mwisho kwenye kabla ya ndio kitabu kiko pale. Kina sura moja. Maelezo yaliyomo kwenye Petro wa pili mlango wa pili yanafanana kwa wingi sana na hiyo Yuda.
Kwa hiyo unaweza mtu mwenye uwezo wa kulinganisha. Mimi sikuweza kulinganisha leo kwa sababu mistari ni mingi. Uwezo kwa nasoma hapa nasoma na kule. Lakini ukienda pale anafafanua. Lakini anachotaka kusema hapa anasema wenye ushupavu ni watu ambao wewe waulize manabii wa uongo ushupavu ni kitu gani? Ushupavu ni kama ujasiri fulani, si ndio? Jasiri huu ukiwasikia manabii wa uongo wakiongea, anaweza kasema sasa hivi nashusha moto. Anaongea kwa kiburi kikubwa, baadaye atasema kwa maneno ya kiburi. Ni watu ambao wako shupavu shupavu. Na lengo kubwa ni kama kumdanganya mtu ahisi kwamba hawana wasiwasi. Yaani kama unajua mtu akiwa mshupavu, Biblia inasema pia kwamba wenye haki ni jasiri kama simba. Kwa hiyo wanajaribu wanajivalisha kwa ujasiri fulani, ushupavu fulani ili kusudi wasishtukiwe. Ndio sababu akitaka kuongea anachukua na kipaza sauti anaongea, unamsikia hata ukiwa kilomita 2 mbali. Ni aina fulani ya ushupavu. Wenye ushupavu. Hapa hatujawahi kuchukua vipaza sauti, labda kipindi fulani kulikuwa kuna kanisa linatupigia kelele, tukashindwa kuelewana, tukaweka na kipaza sauti. Lakini nabii wa uongo hapa tuko wachache, anaweza akaweka kipaza sauti akawa anaongea na watu walioko kilomita 3 mbali. Anasema wenye ushupavu, wenye kujikinai. Kujikinai aina fulani ya kuto, yani kama wanajiachia tu. Hapimi madhara, afanya anaongea tu ili mradi. Wenye kujikinai. Mstari wa 11. Hawatetemeki wakitukana matukufu. Hawatetemeki. Ukisoma kwenye King James, hii ni mistari sio nyepesi sana. Mimi siwezi nikatoka hapa nikamwambia kwamba kila mstari wa Biblia na uelewa katika ukamilifu wa kimungu, hapana. Lakini nina ufahamu vile vile. Kwa King James ukisoma pale anachotoa maisha ni kwamba ni watu ambao yuko anaweza. Ngoja niwape mfano. Kuna huko Nigeria imetokea mara nyingi nyingi na hata hapa Tanzania. Mtu anakuambia lipeni hela kadhaa ni wanunulie, niwawekee viti tayari mbinguni. Yaani mbinguni anakufanya kama chooni kwake. Mwingine kuna kinabii cha mwanamke hapo Mwanza hapo. Kinakwambia nilienda mbinguni, nilipofika nikakuta mpaka na redio zinaonyesha si mitandaoni. Nikaona kuna tugorofa turefu. Alafu nikamwona Paulo sija akataka kunichumbia sije. Hako huko siko kutukana vitu vitukufu vya Mungu.
Amina.
Yaani wanaongea maneno wakati mwingine akisema jina la Bwana, jina la Yesu Kristo analisema kama jina la mdogo wake wa mwisho kwa kuzaliwa. Anasema hawaogopi kutukana matukufu. Hawana hofu ya Mungu.
Amina.
Nuko kutetemeka kule. Nabii wa Mungu hana hofu ya Mungu aina yote. Na mazao yao. Sasa mazao yao ni nini? Matokeo. Nabii wa uongo hafanyi kazi hivi hivi. Pamoja anapata ujira wa utajiri na fedha na uangamivu na nini. Lakini anaacha amezalisha watu, na anazalisha watu wanaitwa mareprobates. Reprobate ni watu waliokataliwa. Ndio mashoga, masagaji. Wakati mwingine wanazalisha na hawa watu ambao wame mitahira tahira inayo mivuta madawa ya kulevya na nini. Hivyo vitu vyote. Kama kuna mtu amelala amke. Nani mwenye kusikia maneno haya?
Amina.
Amen.
Amen.
Twende mstari ule wa naomba muangalie mbele tu. Aliyesinzia mumwache. Anajulikana. Wenye kujikinai. Wana kauli za kejeli, wanaweza kakejeli mambo ya Mungu.
Amina.
Leo hii na haishi tu katika kejeli ya maneno tu. Kwa mfano kuna mtu anajiita Kanye West. Hilo ni zao, sio nabii, alishawahi kujifanya nabii. Leo hii hapa Tanzania manabii au wanaojiita wasanii unakuta naenda anaanzisha kanisa.
Ni mwanamke anakuwa anatembea amevaa na kinguo kama cha kulalia usiku yeye chumbani mwake. Anakuja nacho kwenye mahubiri. Huko sio kutukana matukufu.
Amina.
Leo hii kuna kwa sababu wengine ambao hamuoni mitandaoni, vingine hata msiviangalie. Kuna vijikanisa vya wanadamu. Unakuta ni kibinti ni kimama kina, yani anaenda na kuwa kahaba kabisa, alafu anasema kwenye madhabahu. Ndio kutukana. Mtu anajiita Kanye West ambao ni zao, actually wanasema ni zao la mtu mmoja anajiita tamsema yule nabii mkubwa sana wa uongo huko Marekani. Kanye West ni mtu wa miziki, mara celebrity vitu gani? Si bajui hata kuona. Anajiita Mungu. Alitengeneza Biblia yake ambayo kila ya Agano la Kale kila palipoandikwa Bwana Mungu akawa anatoa neno Mungu anaweka Bwana Kanye. Bwana Mungu akasema, Bwana Kanye akasema, kuwepo nuru, kuwepo nuru. Mungu akaona nuru ni njema, Kanye akaona neno ni jema. Na watu wakapata ana wafuasi. Mambo mtu anaweza akasema haya ni husu. Hamna sawa, hamna shida. Haya kuhusu. Lakini yanakuhusu ndugu yangu.
Amina.
Yanakuhusu. Wewe waambie kama umemwamini Bwana Yesu Kristo ukaandikwa jina lako katika ufalme wa mbinguni, yanaweza asikuhusu sana, lakini hapa duniani kwa sababu miili, Biblia inasema damu na nyama haziwezi kurithi ufalme wa mbinguni. Unakuta na mtu aliyeokolewa kweli kweli anaweza kaingia katika ule mkumba kadanganyika, japo roho yake iko salama, lakini mwili wake ni kama Nuhu Rutu alivyokuwa anakaa katikati ya mashoga wa Sodoma na Gomora. Ilikuwa haikuwa jambo jepesi kwake, japo Biblia inasema alikuwa ni mwenye haki. Watoto wake, mabinti zake, mke wake sasa akageuka kawa nguzo ya chumvi.
Ndiyo.
Hey, manake hata kama ameokoka lakini mwili wake na watu wake unapigwa.
Amina.
Leo hii kuna watu wakimsikia Kanye wanamuona ni, na wengine wote hapa Tanzania wako sima kina nani haya yote haya. Anajiita ma celebrity, waimbaji, vitu gani. Wengine anakuambia ametoka kwa mume wake, anasema nimepata wito wa kuacha ndoa ili kusudi nikaanzishe kanisa, mwanamke. Wakati wanatoka anaimba, wakati wanahubiri, wakati wao anaonyesha viungo vyake, wakati wana kila ni wanayatukana matukufu.
Amina.
Wanatia unajeshi madhabahu ya Bwana.
Amina.
Nani kwa pamoja na maneno haya? Kuna mtu anajiita Steve Furtick, si Furtick huko Marekani. Anakwenda anaweza kaenda kuhubiri, amevaa visweta kama vile yani kama watoto wale wa vijijini ambao unakuta na sasa hivi hawapo kiasi hiko, sio wengi. Lakini kisweta unakiangalia unaona kabisa ameitwa kwenda kuidharau madhabahu ya Mungu.
Amina.
Ngoja itokea ameitwa ikulu ya Marekani na wanaitwaga. Ataenda amependeza vizuri, amenyoa vizuri, amevaa suti. Lakini akienda kwenye madhabahu ya Mungu anaenda kukanyaga na matope yake. Ndiko kutukana matukufu. Na kadhalika na kadhalika. Hem tuendelee nisije nika bado nahubiri mstari ule wa kwanza. Sijui kama nitamaliza, mniombee kimoyo moyo. Sitaki kuacha neno ambalo halieleweki, lakini pia muda hautoshi sasa kila mstari unakuwa una ujumbe wake mpana. Lakini sasa hatuwezi kukaa humo milele. Mstari wa 13 anasema hivi, tulikuwa kwenye mstari wa 10 na twende wa 12 anasema, lakini hao kama wanyama wasio na akili ambao walizaliwa kama wanyama tu wa kukamatwa na kupotezwa, wakikufuru katika mambo wasiyojua, wataangamizwa katika maangamizo yao. Hoja ni ile ile. Hatima ya nabii wa uongo tumeongelea ni nini? Ni kuangamia. Ni kuhukumiwa katika jehanamu ya moto. Biblia inasema na wote waliotengenezwa nao. Inaenda pamoja. Hili huhitaji kusoma sana kwenye Biblia. Liko wazi, ndio fundisho kuu la Biblia. Kwamba watu watakao. So unajua kila mtu kwa sehemu nafikiri sijajua, lakini kwa asilimia kubwa Mungu amempa mtu nafasi ya kukutana na kweli. Kuna wakati atakutana. Anaweza kukutana nayo akiwa na umri wa mtu mzima kama wewe. Anaweza kukutana nayo akiwa wadogo kama wale, lakini kwa wakati fulani. Sasa wanapoyakataa Mungu akawapa nafasi akasema hatimaye ni hukumu, ni uangamivu.
Na kikolezo, kichocheo cha ule uangamivu ni mahubiri ya nabii za uongo. Walimu wa uongo, makanisa ya uongo. Makanisa ya uongo. Na nikisema hivi sio kwamba nimeacha, actually baba lao kabisa ni yale makubwa ya zamani. Hayo hayasemwi. Yaani hayo ni kama mbao zilizokishakauka, huwezi ukazimwagilia maji kwamba zije hata siku moja zichipue. Haipo. Kwa hiyo mtu anaweza kusema, haya unasikia bwana. Hata huyu mtumishi huyu hata kama anatukana tukana na amesema hayo makanisa wengine lakini kuna makanisa yetu hamna. Yale ndo baba lao. Mstari wa 13 anasema anasema ni kama wanyama. Ni kama wanyama. Mstari wa 12 ule anasema kama hao kama wanyama. Hivi ngoja nikuulize. Kwa sababu zao la manabii waongo ni mambo kama mashoga. Mashoga ni group moja watu waliokataliwa. Ni kundi la watu waliokataliwa, wapinzani wa kweli ya Mungu na watu. Wewe niulize shoga na wengine wanakaa kwenye madhabahu wanahubiri. Ndio sehemu yao wanapapenda sana. Shoga linalopanda shoga jingine ukuta yote amevaa suti ni madume. Yote yanafuga ndevu na nini lakini unaambiwa lile ndio like la lile na lile ndio like la lile. Ukiwaita wanyama tena wanyama wengine hawafanyi hivyo. Utakuwa umekosea, unaweza kuniambia wana akili za binadamu. Biblia inasema ni wanyama. Yaani wamepungukiwa na ufahamu kwa kiwango cha juu sana, lakini utakuta wanapewa vyeo huko Marekani na mataifa ya Ulaya na hapa kwetu vinakuja na vipo, sema sisi ni mabingwa wa kuficha ficha na naomba endelee kufichwa basi kama ikiwezekana. Lakini huko Marekani unakuta wanapewa mawizara, unakuta ni waziri sio wa mambo ya nchi za nje, sio vitu kama hivyo. Lakini ni Biblia inasema ni wanyama wale. Na wakija huku wanatetemekewa kama wamekuja watu wenye akili sana, wenye ufahamu sana, wazungu wenye akili. Nasema ni mbwa. Baadaye anawaita mbwa.
Amina.
Baadaye anawaita pig nini? Nguruwe. Niko nasoma kwenye King James. Nimesomea. Mstari ule wa 13 anasema mstari wa 13 anasema wakipatikana na madhara, ndio madhara nini? Ndio yale mambo ya maangamizi ambayo ni ujira wa udhalimu. Ujira ni malipo. Ujira ni mshahara. Anasema hayo madhara ni malipo ya udhalimu na mienendo yao.
Amina.
Wakidhania kuwa ulevi wakati wa mchana ni anasa, wamekuwa ni mawana aibu, wakifuata anasa zisizo kiasi katika karamu zao za upendo, wafanyapo karamu pamoja nanyi. Hivi ngoja niulize, kwa mfano kama siku za Jumatatu, Jumanne, hawa watu wenye makanisa yao makubwa, wenye waliojaza mivinyo kwenye mavyumba yao ya siri ya ndani. Jumatatu, Jumanne wanakuwa wanafanya kazi. Hana mke, hana mtoto, hana nini. Kama anao wamefichwa huko. Yuko ndani amejifungia. Unafikiri anakuwa anafanya nini? Ni karamu za mivinyo mchana mpaka usiku.
Amina.
Ndio kazi zao. Na twende mstari wa 14 anasema wenye macho yajaayo uzinzi. Tuendelee. Watu wasiokoma kutenda dhambi, wenye kuhadaa roho zisizo imara, wenye mioyo iliyozoezwa kutamani, wanalaana. Maneno ni yale unaona, laana ni uangamizi na nini. Anasema wamejawa na tamaa ya ulevi na anasa, lakini akaenda maalum katika uzinifu, uzinzi, na mara nyingi ukichunguza vizuri anakuwa anaongelea haya matendo ya kishoga kishoga. Hivi ngoja niulize, ukisema watu wanaoharibu vijana wadogo wakawafanyia ushoga, ni mwananchi wa kawaida au ni watu katika makanisa yao huko ndani walikojificha? Huko kwenye makanisa yao huko. Walikojificha huko ndiko wanako. Anasema wakihadaa roho zisizo imara. Roho zisizo imara ni watu wasio na ufahamu. Wakati mwingine anamaanisha vijana wadogo. Watu ambao hawajajua Hatari ya dunia hii, hawajajua maaso ya kwenye Biblia, maneno ya Mungu na nini. Akiambiwa kwamba umeitwa na mtumishi na padri fulani anaenda. Roho yake bado nini? Ni dhaifu. Ni sio dhaifu kwa ubaya, ni sio imara. Haijakomaa. Anasema mstari ule wa 10 na mambo mengine ni maficho, yako mafichoni hayasemwi. Mambo mengine yako mafichoni. Huwezi hata ukayasema. Na Biblia inatuambia kwamba tusichimbe sana huko. Unasema mambo wanayofanya sirini mwao. Ni magumu hata kutamkika. Unapoona hii dunia kila kukicha inaendelea kuharibika. Wa uchi ushoga, uuaji, utoa mimba, mauaji ndani ya familia, mtu kusikia ameenda amemkuta siji mwenzake akasoma meseji zake zikamuudhi, akachukua panga akamkata, akamgawa nusu kwa nusu kifua, shingo akatenganisha na kiwiliwili. Hivyo vyote vinakuwa na injini na dereva anayeongoza hiyo dunia iende katika maangamizi. Kwa hiyo hayo ndio mazao ya manabii wa uongo.
Amina.
Kungekuwa kuna kanisa na injili za kweli zinazohubiri kweli, uvumilivu, ushindi dhidi ya uchafu na mambo kama hayo, kukemea ushoga, kukemea utoa mimba, kukemea madawa, kukemea vitu kama hivyo, tusingekuwa tunaenda. Kwa hiyo hayo ni mazao yao. Ni dunia iliyokengeuka.
Amina.
Dunia iliyokengeuka. Dunia iliyokengeuka. Kwa mstari ule wa 18, juzi juzi mlisikia. Sio juzi sana, ni miaka kadhaa, nafikiri mitatu, miwili na nusu, mitatu labda. Huko Kenya kwa kuna kanisa lilikuwa inaitwa la imani kabisa. Watu wamejitoa imani, wengine wanahama na magodoro yao wanaenda kuishi pale kanisani kana kwamba wanamsubiria Kristo. Ukiwa huko kwako unaweza kufikiri kwamba umeachwa, wao wameshamkaribia Mungu kweli kweli. Kumbe wanauana huko, wakaja wakafukua mashimo yaliyojazwa miili watu walio fukiwa wazi makafara manini ya kwa huko wanaitwa Shakahola. Shakahola huko Kenya. Na mtu wa kiongozi wake akiitwa Mackenzie, si mchungaji, si vitu gani, anaita mchungaji wa kuzimu. Lakini wana wafuasi dunia nzima. Wewe kitu ambacho hawezi akafanya ni neno la Mungu. Hawezi akahubiri kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo bila kunyofua mistari ya kusingizia. Sasa unaweza kusema, yani unaona kwamba ni uangamivu, ni uharibifu. Ni uharibifu. Mstari wa 15. Wakiacha njia iliyonyooka wakapotea wakifuata njia ya Balaamu mwana wa Beori aliyependa ujira wa udhalimu. Mstari wa 15. Anachotaka kumaanisha ni kwamba Balaamu, ukisoma kwenye kitabu cha Hesabu mlango wa 22, sitaenda huko kwa kweli kwa sababu una Biblia yako unaweza kurejea na unatakiwa ushasoma. Kitabu cha Hesabu mlango wa 22 kulikuwa kuna Balaamu ambaye wa nabii fulani, kama vile Mungu aliweka unabii na uwezo wa kulaani na kubariki na nini, lakini akawa amejawa na tamaa. Hana tofauti na manabii wa uongo wa sasa hivi. Hana tofauti na manabii wa uongo wa sasa hivi. Neno la Mungu linawalinganisha na huyo Balaamu aliyeitwa na Balaki amsaidie kuwalaani wana wa Israeli waliokuwa na kwenda katika nchi ya ahadi. Na huko kwenye kitabu cha Hesabu mlango wa 22 mstari wa 7 kuna habari za ujira wa uganga, wakampelekea ujira wa uganga.
Ujira ni malipo, ni manabii wa uongo unaweza ukawatenganisha na vitu vyote, lakini kitu kimoja ambacho unaweza ukawatenganisha nao kikubwa kabisa ni pesa.
Amina.
Leta 10,000 utapata 100,000, leta laki utapata milioni 5. Vitu kama hivyo. Yaani ukifika kwa nabii wa uongo vikapu ni vingi.
Amina.
Leo hii haya makanisa makubwa yao kabisa mama lao hili. Kuna mmoja aliwahi kuhesabu kwenye mtandao anasema kuna sadaka 30. Zinaweza zisitoke zote ndani ya siku moja, lakini Jumapili zinaweza kutoka labda ya kwanza, ya tatu na ya tano na ya saba na 12 na 28. Sadaka tofauti tofauti. Wiki inayofuata ikatoka labda ya kwanza, ya pili na ya 14 na ya 18 na 22. Yaani vitu hivyo hivyo yani. Yaani ni sadaka. Lengo hakuna watu matajiri kama makanisa.
Amina.
Na ngoja nikwambie, kiroho hatujaitiwa sana kuwa watu wa utajiri. Biblia inasema huwezi kutumikia mabwana wao, huwezi kumtumikia Mungu na pesa na mali.
Amina.
Lakini wao wanakuambia tunamtumikia Mungu lakini mali ndio ya kwanza. You can't. Huwezi. Huwezi. Yeah. Mstari ule wa 15. Kwa hiyo anawalinganisha na huyo Balaamu. Nenda kasome kitabu cha Hesabu kuanzia mstari wa 22 mpaka 25 pale. Anaendelea mstari ule wa 16 anasema lakini huyo Balaamu anaendelea kufafanua. Alikaripiwa kwa uharifu wake mwenyewe punda asiyeweza kusema akinena kwa sauti ya kibinadamu alizuia wazimu wa nabii yule. Balaamu alipokuwa njiani anaelekea kwa Balaki kwenda kuwalaani wana wa Israeli wakati Mungu alikuwa amekataa. Alienda akafika sehemu fulani alikuwa punda aliyekuwa amembeba. Punda kaona mkono wa malaika anaenda kumpiga upanga. Punda kainama chini akakwepesha. Balaamu akaona kama punda anamkatili anachelewesha kuwahi. Nini nikawe tajiri. Manabii waongo. Akampiga punda yule. Punda akainama tena mara ya pili akampiga tena, baadaye punda akasema miaka yote nakubeba, akinena sauti ya kibinadamu Biblia. Miaka yote nakubeba nishawahi kukufanyia ukatili na ukatalia hivi kweli? Kwani umenipiga mara zote hizi tatu? Balaamu akapaniki. Baadaye Balaamu akaonyeshwa kwamba shukuru Mungu, huyu ili ni mnyama nimekuzidi kuona kwa na macho ya kiroho. Ni lugha ya picha. Ni lugha ya picha, ni lugha ya kutuonyesha kwamba watu katika unabii wao wa uongo, hao wanaojiita manabii wa uongo, kwa sababu somo la manabii wa uongo akina Balaamu wakati wa Agano la Kale ndio hao waliojaa leo na wanaongezeka na wanapendwa. Waacheni wapendwe. Watawalekea miziki mizuri na nini na ngoma na mazingira mazuri. Kuna makanisa mengine unaingia mle unakuta giza, kuna AC, kuna nini. Huko chini kuna sehemu ameficha wa kufanyia uchafu wote na nini. Yule taswira ya huyo mnyama aliyeongea, huyo punda aliyeongea ni kwamba huyo mtu anakuwa amepoteza maono ya kimungu, uvuvio wa kimungu, anazidiwa, yani anakuwa na hali mbaya kuliko mnyama. Mnyama anaona, yeye haoni. Mungu anakuwa anakuonyesha kwamba mnyama ana nafuu. Umeshuka ufahamu. Naona kama somo alieleweki. Labda mtu mmoja tu anaelewa. Wengine mnaelewa?
Ndiyo.
Haya. Tuendelee. Mstari wa 16 ndo. Kwa hiyo tunaona anasa tamaa ya mali, tamaa ya vitu, tamaa ya mwili, anasema anafanya sherehe saa za mchana, wanajaa nini nini nini. Sehemu ya pili inaenda sasa katika ile kichwa chenyewe. Sehemu ya kwanza ni anasa anasa. Mazo moja kwa anaguza mambo ya kuangamia, lakini sehemu ya pili anaonyesha matokeo yake ambayo ndio anasa. Actually ndio inabeba kichwa cha somo lote la leo, kule kuangamia. Anaeleza uangamivu wao unavyo, na imeshaongelewa nyuma, lakini nimesema hii sura inaenda mbele na rudi nyuma.
Wakati mwingine sio rahisi kuhubiri Biblia na wakati mwingine sio rahisi, sio wakati mwingine. Kwa hiyo unakuta vitu vingine naweza kavisema hapa, kaviacha, karudi akasema hivi, baadaye kavirudia hivyo. Sasa ukijaribu kuviweka katika mafungu mafungu inaweza isikuwe rahisi. Lakini hapa ndipo anapotaka kuongelea ile kichwa chenyewe cha kuangamia kwao kiroho na wakati mwingine kimwili. Wewe niulize lile linabii la Nigeria lililokufa, kifo chake hata kinaeleweka? Linaitwa TB. Si TB, TB, si ilikuwa na ni kama TB ya ugonjwa, si TBJ, si TB Joshua. Kifo chake kilikuwa cha shetani kabisa. Kwa sababu huku nje anaonekana ni mcha Mungu kweli. Ana wafuasi dunia nzima, mwamshe. Msaidie. Ana wafuasi dunia nzima. Lakini mpaka leo kanisa ametoka ameligawia mke wake. Wanaendeleza pale pale. Kanisa ikaja pale limeonyesha viungo vyake, mipaja paja yake na nini. Linatoka limume wake lililokuwa linafanya kila uchafu linaingia lijike lake. Lakini leo hii hawa watu, hiyo familia ina waabudu hata hapa Tanzania. Yaani wakisikia haya maneno haya. Wewe nabii anapiganiwa sana na watu wake. Nabii wa uongo.
Amina.
Ndio. Uangamivu. Lile haya kuna nabii mwanamke lilikuwa hapa liliondoka na corona. Mnalikumbuka hapo mlima wa moto? Lilikufaje? Na jingine linajiita sijui miti mingi, si miti mingi, sijui. Yanakufaga hivyo hivyo. Yaani hata hayaachi urithi. Kabisa. Sasa huko ni kuangamia kimwili ambao wote tunaweza kupitia huko. Hatima ya wanadamu. Tofauti tu Mungu pale anaonyesha kwamba hapa nimeangamiza. Lakini sasa uangamivu mkubwa unaoongelewa ni hukumu ya jehanamu ya milele.
Amina.
Yesu anasema sehemu fulani Mathayo 6 anasema hivi, msiogope Mathayo 10 samahani. Msiogope mtu auaye mwili ambaye hawezi kaifanya roho chochote, bali muogopeni yule ambaye anaweza kaiua roho mwili, akaua mwili na roho akaitupa jehanamu. Anasema muogopeni sana Mungu. Msiogope. Kwa lugha nyingine maangamizi ambayo Mungu ndo anayasimamia ni mabaya zaidi kwa sababu yanaanzia mwilini yanaishia rohoni na rohoni ndo kubaya zaidi. Maneno haya mtu akiyasikia atayakataa. Wewe Mkristo unaweza, wewe mwanadamu unaweza kukataa maneno kama haya. Jua unajichimbia kaburi. Hii ndio kweli, hutaipata sehemu nyingi. Hii ndio kweli. Hii ndio kweli.
Amina.
Mstari wa 10, kwa hiyo hatima ya kuangamia mstari wa 17 tuisome. Anasema hawa ni visima visivyo na maji. Maji ni dalili ya nini? Ya wokovu. Ni alama ya wokovu. Haya, ondoka. Simama. Nenda kala. Simama, nenda. Nenda. Hawa ni visima visivyo na maji na mawingu yachukuliwayo na tufani. Visima visivyo na maji. Wakati mwingine lugha kisima kisivyo na maji, lugha kawaida katika ile kanuni unaona sio kitu cha kutisha, lakini lugha yake nini? Maji anasema mwenye kiu aje kwangu anywe. Nitawapa maji ya uzima. Ni uokovu, ni matumaini ya uzima wa milele, ni ile neno la Yesu Kristo lenye uzima wa milele. Sasa anasema visima visivyo na maji, maana yake ukiangalia utafikiri ni sehemu uwezo kupata msaada kwamba kama ni maji utayapata, kama ni wokovu utaupata, lakini hakuna wokovu. Ndicho anataka kumaanisha.
Amina.
Hakuna uzima. Ndicho anasema hawa ni visima visivyo na maji na mawingu yachukuliwa na tufani. Mawingu nayo yako aina mbili. Hapa Dar es Salaam sasa hivi tuna mawingu yasiyo na maji. Yanapita tu, mnaendelea kukauka. Hayana msaada. Ambao weusi wa giza ni akiba waliowekewa. Weusi wa giza. Hiyo ni lugha pia ya picha, ni taswira. Weusi wa giza maana ni ile hatima, ile hukumu yake. Ni vitu vya kutisha. Anasema ukisoma kwenye Ufunuo mwishoni pale anasema hata Mathayo 25 anaposema Yule mtu ambaye alipewa talanta moja alafu akatupa nje. Anasema mtupeni katika giza la nje. Huko anasema ndio kuna mbwa. Hiyo ni lugha yote ya taswira, yani uhalisia hakuna mbwa mnyama. Uhalisia yamkini sio giza kama giza. Uhalisia ni kwamba ni sehemu ya hukumu, ni sehemu ya hatari, ni kwenye jehanamu ya moto. Hakuna Mungu, hakuna huruma, hakuna msaada. Ndicho anachosema kwenye mlango wa 10 mstari wa 17. Hawa ni visima visivyo na maji na mawingu yachukuliwa na tufani, ambao weusi wa giza ni akiba waliowekewa. Akiba leo ni odo uangamivu, hatima. Au ni kitu tofauti. Mstari wa 10 anasema maana wakinena maneno makuu mno ya kiburi kwa tamaa za mwili na ufisadi huwahadaa watu walioanza kuwakimbia wale wanaoenenda katika udanganyifu. Anasema wanatumia maneno makuu mno ya kiburi. Kwenye lugha ya King James anatumia neno great swearing words. Maneno, yani kwa mfano wakiwa wanahubiri anaweza kaka, ndio nilikuwa naambia lazima aweke kipaza sauti ili kusudi asikike na watu wa mbali wapotee. Hataki kupoteza wawili watatu kama ni watu wa kupotea. Anataka maneno yake afike mbali. Alafu anakuwa amejawa na kiburi. Anasema huku mbele anasema wakiwaahidi uhuru ambao wao hawana. Nenda katika makanisa utakuta anakuambia njoo huku utapona umaskini, utapona madeni, na ukuta wale wachungaji wao ndio wamejaa madeni, ndio sio? Sasa anawaahidi uhuru. Ukifika hapa madeni yote yanaondoka. Kesi zote unamkuta yule ndo ana kesi. Tena sio kesi za kimungu, ni kesi za unyang'anyi, utapeli. Wani nisome sambamba na mstari wa 18, nisome sambamba na mstari wa 19. Anasema maana wakinena maneno ya kiburi, mstari wa 18. Mstari wa 19 anasema wakiwaahidia uhuru. Yesu anasema nimetumwa kuwatangazia uhuru waliofungwa. Huyo si Yesu Kristo anasema kwenye Luka 18, Luka 4:18, Isaya sehemu nyingi. Isaya anasema mwana akikuweka huru umekuwa huru kweli kweli. Kwa hiyo na wenyewe manabii wa uongo na huduma yao yote, na wakati mwingine unajiungamanisha na vitu vya dunia hii vingine. Wanaweza kujiungamanisha labda na mafia, watu wa makundi ya giza hapa Dar es Salaam hii michungaji mingi ye mikubwa mikubwa na miaskofu yao ni miuzaji mikuu ya madawa ya kulevya. Ndio sio?
Ndiyo.
Yaani wanakuwa wameungamana na mitandao mipana. Huko Zimbabwe kuna moja liko kwenye linaitwa sijui Bernard Angel, asio Angel. Ni majina yao kama hayo. Ube Angel. Liko katika mtandao mkubwa wa madini wa kuuza dhahabu na almasi, na huko ndo kunakuwa kuna yale mamafia mauaji, yani yanaweza majitu kama hayo, ni giza fulani. Kwa hiyo hawaishi. Naomba ukawalete ambao hawajaja. Okay. Wakiwahaidia uhuru wao nao wenyewe ni watumwa wa uharibifu, maana mtu akishindwa na mtu huwa mtumwa wa mtu yule. Anasema wanawaahidia uhuru. Nilishasema hili nilirudie. Kienda kwenye makanisa wanakuambia utakuwa huru na kila tatizo. Magonjwa yote yameondoka. Na inakuwa ni uongo.
Amina.
Inakuwa ni uongo. Mungu ana uwezo wa kutuponya kila ugonjwa ndio, lakini wakati mwingine sio kwamba anafanya hivyo kama ambavyo tunatangaza, wanatangaza.
Amina.
Madeni yote, wale wote ambao hawajawahi kupata, wasio na watoto wote nikisimama hapa naona wote wana uzao umekubali na nini. Na unakuta ndani ya huyo anayehubiri ndo hawana hata mtoto. Sijui kama tunaelewana.
Amina.
Na sio tuelewane mimi, tuielewe Biblia.
Wanawaahidia uhuru ambao wao wenyewe ni watumwa wa hayo matatizo.
Amina.
Hapa wote ambao wamebanwa na pepo la ngono, pepo la picha chafu, nini inaitwa pepo la ulevi, si vitu twende ulevi wenyewe. Kuna limoja liko hapo. Liko hapo Ubungo. Mpaka watu wanaliita konyagi sijiji na gani. Ni levi kweli kweli, lakini siku likihubiri dhidi ya ulevi lina wadanganya wengi. Mimi siwezi nikatoka hapa nikaja nikasema ngoja niwaambie ukweli. Sasa nikamwambia nikasema hapa nakuja nafuta pepo la uongo kwa mfano. Siya kusema hicho kitu. Nitakupa neno la Mungu, nitaliruhusu lifanye kazi kwa kadiri litakavyoweza ndani ya nafsi yako.
Amina.
Utakavyoliruhusu, nitakavyoliruhusu.
Amina.
Nitakuja nikwambie kweli, lakini kuahidia kwamba mambo yote yameisha nani. Njoni hapa kote sioni mgonjwa, nishawahi kuwadanganya hicho kitu.
Hapana.
Pana. Kwa sababu nitahubiri Petro, nitasema kilichomo humo. Kwa hiyo hayo maneno hayamo kwenye Petro, hayamo kwenye kitabu kingine nitakachohubiri, nilichohubiri. Tusogee mbele kidogo. Mstari kwa anasema wanawahubiria uhuru na ushindi dhidi ya vitu ambavyo wewe leo hii makanisa ya kirokole yamejengwa juu ya manabii wa uongo kwa sehemu kubwa. Juu ya unabii, juu ya roho, juu mjoni wote hapa anaanza na wapiga mweleka wote mnaanza kugaagaa hapa. Hiyo anakuwa amewaahidia kuja kupona. Huko ndiko kupona. Biblia inasema roho wa nabii humtii nabii. Hamdhalilishi nabii. Ndio. Mstari ule. Wewe mtu unaweza ukawa ni Mkristo mzuri mwendaji wa kanisani miaka 5, 10, 20 unasoma Biblia, unairudia unairudia, bado kashindwa kuacha pombe. Kutembea ukiupa nafasi mwili utakuangusha. Tembeeni katika roho hamtazitimiza tamaa za mwili.
Amina.
Sio kudanganya. Mjua hapa natangaza walevi wote. Mtu anaweza kafanya hivyo akashindwa kuacha uzinzi na uasherati. Na mapigo yake Mungu ataendelea kumpiga. Je, itamzuia kwenda kwenye ufalme wa mbinguni kama ni muamini Bwana Yesu Kristo? Kama Petro, kama Daudi alifanya uzinifu hakufanya?
Hapana.
Alifanya. Ilimzuia kwenda mbinguni?
Kaenda.
Hapana, Yesu Kristo anajiita mwana wa Daudi. Kwa hiyo hizo ahadi za uongo uongo hutangazwa na makanisa. Hasa anakuambia ya kiroho. Mstari wa 20 anasema hivi. Anasema kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, kama wakinaswa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Mwambie hali ya watu wa kwenye makanisa, ushoga unaozalishwa katika makanisa mataifa ya makanisa ya Kikristo Ulaya na Marekani, hali yake ni mbaya kuliko kwa wapagani walioko huko Hanangi wa Masai na watu gani. Hali yao ni mbaya. Hali yao ni mbaya kuliko sehemu ya Watanzania ambao hawasomi hata Biblia.
Amina.
Hali yao ni mbaya. Kwa sababu gani? Kwa sababu walipata nuru. Kweli Biblia inakuwa inatembea katikati yao, imefunguliwa katikati yao, inatumika kudanganya badala ya kujenga, hali yake inakuwa ni mbaya zaidi. Ukisoma kwenye kitabu cha Ibrania 6:4 mpaka 6 anasema kama mtu amekwisha kumjua Roho Mtakatifu na vipawa vyake na nini, anasema na nchi inayokunywa maji lazima isipozaa vizuri tazama miiba. Yaani hali yake itakuwa mbaya. Yaani mara mia uwe na ardhi ambayo hainyeshewi mvua kuliko kuwa na inayonyeshewa mvua alafu usiilime. Kinyeshewa mvua itachipua miiba.
Amina.
Ni mara mia upate mtu ambaye hasikii neno la Mungu Lakini halitamharibu sana. Mwingine akalisikia akalitumia vibaya, lile ni maharibu zaidi. Na Yesu anasema roho pepo mchafu akimtoka mtu, labda manake ukisikia neno la Mungu ukaomba kufanya ni mapepo yanakimbia. Baadaye ukirudi nyuma kwa sababu vile vitu ni vya muda. Ukakaa ukarudi nyuma, vile pepo likirudi, anasema likirudi litakuja na mengine saba mabaya kuliko yenyewe, na hali ya yule mtu itakuwa mbaya zaidi. Ndicho kinachoendelea kwenye makanisa. Mtu anafika pale anaanza kutangaza injili, wachawi wote na nini? Oh, nimeokoka nimefanya nini? Umo umo anaendelea tu kwa sababu alivipokea sio kwa imani. Alipokea kwa fashion, kwa maonyesho. Alafu vinakaa kwa muda kidogo vinaondoka, hali yake inakuwa mbaya zaidi. Ndiyo sio? Mstari wa 21 anasema hivi. Mstari wa 21 muda umeenda. Sema maana ingekuwa heri kwao kama wasingalijua njia ya haki kuliko kuijua kisha kuiacha ile amri takatifu aliyopewa. Mkristo naye nisikia. Ukishamwamini Yesu Kristo huwezi ukanyang'anywa ile. Anasema nami nawapa uzima wa milele. Lakini maisha yetu ya kiroho, kama ni mtu unamkuta anaenda kwenye kanisa la kweli, anasoma neno, anaomba, anafanya kazi ya Mungu, baadaye akafika sehemu fulani akaviacha, akaingia sijui kwenye nini nini. Unamwambia hali ya yule mtu inakuwa mbaya sana kabisa. Kwa lugha nyingine, tunapookolewa na kutangaza nuru ya Kristo katika maisha yetu, tutakuwa tumetangaza vita na shetani. Siku tukilegea atakukanyaga kweli kweli na atakufikisha pabaya. Roho inaweza ikadumu mbele za Mungu katika uzima wa milele kama mtu alimwamini Yesu. Maana kuna watu wanaoamini anasema waliamini bure. Huo ni mstari wa 21. Mstari wa 22 tunakofungia anasema lakini imetukia kwao sawa sawa na ile mithali ya kweli. Mbwa ameyarudia matapiko yake mwenyewe na nguruwe aliyeoshwa amerudi kugaagaa matopeni. Ni taswira ile ile. Ni sawa na pepo limemtoka mtu, limeenda baadaye likirudi likakuta yule mtu ni mdhaifu, hajajiimarisha vizuri, roho ya Mungu ameondoka, litamtesa zaidi, litakuja na mengine saba yatakuwa nane na zaidi. Haina tofauti na mtu ambaye anasema mbwana amekula chakula alafu akakitapika kakila tena. Yaani anakula uchafu. Ni maana mimi asinge kwa nini ukitapika alafu ukiingize tena? Anasema haina tofauti na nguruwe aliyekwishaoshwa na kurudi tena kugaagaa ndani ya matope. Ni anachafuka zaidi. Ndicho anachosema. Na hii inatokea katika hii ya mbwa inatokea katika Mithali mlango ule wa 26 mstari wa 11. Sina muda sana wa kwenda huko, lakini ngoja niangalie kama naweza nikaisoma. Mithali 26:11 Biblia inasema kama vile mbwa arudiavyo matapiko yake, kadhalika mbwa afanya upumbavu wake. Kwanza tunaona Biblia ina tabia mtu mpumbavu anaendelea kufanya upumbavu wake. Maana yake okay, bila maana iko wazi kwamba mtu anarudia, akirudi nyuma anaharibika zaidi kuliko bora asingekuwa ameanza. Lakini vile vile unaona kwamba Biblia ni moja, Agano la Kale linalirejelea Agano Jipya na Agano Jipya linarejelea Agano la Kale. Hasa Agano Jipya linarejelea Agano la Kale. Petro anaandika, anatoa mfano katika Mithali. Kwa hiyo tutakuwa tumesha hapa, tumejifunza habari za manabii wa uongo na leo tumeona uangamivu wao, hatima yao. Wiki iliyopita tuliona alama zao, tamaa, mali, mbinu, wa maneno ya kutungwa, na ndivyo ambayo tunaona kwa macho. Mtu akatae akubali, lakini ndio uhalisia uliopo. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno hili. Sifa na utukufu ni wako milele. Asante Bwana, tuomba neno hili likafanye kazi yako, mapenzi yako katika maisha yetu na maisha wote watusikia kutokea mbali. Tunasema asante Bwana. Amen.